Leo nimewaletea chakula. Nimeweza kuja hapa na mchele kilo 50, na nimeweza kuja na unga, na nimeweza kuja na sukari, nimeweza kuja na maharagi, na nimeweza kuja na mafuta ya kula. Nadhani ndugu zangu watoto, nanijua mimi anko yenu Bimba Nasoro Mpaya, ninakujaga sana hapa. Ni uongo kweli? Na nawapeni vitu mbalimbali, si ndio? Nadhani nimekuja kwa haraka kwanza na kuletea chakula hichi ili muweze kupata chakula katika hii senta yenu ya watoto yatima, si ndio? Na Mungu akipenda wiki ijayo nitawaletea chakula kingine tena. Nitawaletea chakula kingine tena. Na nawaahidi tena, mwaka jana nadhani katika sherehe za mwaka mpya tulijumuika wote, si ndio? Na mwaka huu tena ninawaahidi tena watoto wangu, vijana wangu mnaishi katika hichi kituo cha watoto yatima, sikukuu ya mwaka mpya tutakuwa wote pamoja. Watoto wote wataenda shule mwakani, na waahidi nitawapatia uniform kuanzia chekechea, msingi mpaka sekondari, wote uniform mpya. Wote uniform mpya. Tunahitaji kila mtoto anaishi hapa kwenye hii center apate elimu. Apate nini? Elimu. Ni muda mwafaka na muda umefika wa sawa sawa watu mbalimbali waweze ni kujitokeza na kuja ni kusapoti vitu mbalimbali au vyakula mbalimbali katika hichi kituo kiliopo katika kata Msongola, jimbo la Ukonga. Hichi kituo watoto wanakuja sehemu kutoka sehemu mbalimbali. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano inaleta watoto hapa. Lakini serikali ikileta watoto haileti chakula. Haileti nini? Chakula. Hii hapa ni center. Serikali inakuja inaleta watoto. Tumeona kina mama mbalimbali wanakuja hapa na kuleta watoto na wanaondoka. Mimi nadhani ni muda umefika kwa kila mtu ateguswa na ataona hizi clip aweze kufika katika hii center ya Msongola, awe nacho chochote, nikiwe kikubwa nikiwe kidogo, aweze kuleta hapa na kuweza kuwasaidia watoto hao yatima wanaishi katika hichi kituo. Na mnaona watoto hapa, kuna watoto rika zote, kuna watoto wa chekechea, kuna watoto wa msingi, kuna watoto wanasoma sekondari. Wote wanahitaji haya mahitaji mbalimbali kwenye hichi kituo cha watoto yatima.
Jina naitwa Christina Charles Yaule. Mimi ni mlezi wa kituo hiki cha Msongola, kituo cha watoto yatima Msongola. Kituo chetu hiki kina watoto 86. Katika watoto 86 watoto wote wanasoma, kasoro watoto watatu tu hawasomi. Kuna watoto kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu wanasoma, kuna form 5, kuna form 6. Kwa hiyo kituo hiki kilianza 2004 kikafika kujulikana na serikali 2006 tukiwa na watoto 10 tu, lakini mpaka sasa hivi kituo hiki kina watoto 86. Katika watoto 86 kwenye kituo hiki tuna mahitaji mbalimbali. Tuna mahitaji mbalimbali. Kwanza kabisa tuna mahitaji ya chakula, changamoto kubwa ambayo ni chakula, kuni, na mahitaji mengine. Nikisema chakula namaanisha kama mchele, sukari, sabuni, maharage, kama unavyojua mahitaji ya nyumbani. Vile mnavyotumia nyumbani na sisi tuna mahitaji hayo. Na pia hiki kituo watoto wote ambao wako kwenye kituo wanatoka ustawi wa jamii, serikali ndio wanatuletea hawa watoto wenye changamoto mbalimbali, wenye mahitaji mbalimbali, wenye kupitia magumu mbalimbali. Ndio maana watoto wanakuja hapa wanakaa kwenye usalama zaidi. Na hiki kituo tunashukuru sana kabisa siku ya leo. Nimeanza tu moja kwa moja lakini ninashukuru sana Uncle Imba leo amekuja hapa kutuletea mahitaji mbalimbali kama unavyoona. Kwa kweli huyu ni mdau wetu mkubwa sana sana, na pia mnaonaga hata kwenye clip nyingi anakuja kututembelea, anahamasisha hata wadau wengine wanakuja kwa ajili yake. Kwa hiyo Uncle Mungu Bimba, Mungu ambariki sana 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 kwa hiki kitu anachofanya. Kwa hivyo hata sisi leo tulikuwa na changamoto kubwa sana, tukampigia tu simu, tunashangaa leo amekuja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na huu moyo aliokuwa nao aendelee kuwa na huduma kubwa ndani ya jamii. Kwa kweli Mungu amkumbuke hiki anachofanya. Tunashukuru sana, na pia tunakaribisha wadau mbalimbali waje kituoni Msongola. Tuko Msongola, wilaya ya Ilala, kata ya Yangeyange. Karibuni sana sana kwa Kuwaona watoto wenu. Ndio maana hapa hata Anko Imba anakuja mara kwa mara, anajua hii ni familia yake. Na nyinyi huku wadau mbalimbali, wenye kuguswa mbalimbali, mzazi yoyote, ndugu yoyote, rafiki yoyote, mje mwaone watoto wenu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, na Mungu atawabariki. Karibuni sana.
Kwa majina yangu naitwa Glory Stansos, nasoma Mbonea kidato cha pili. Kwa niaba ya watoto wenzangu ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa mkoa wetu Biimba na watu wengine ambao wanasaidia kituo chetu, wanatuletea vyakula, uniform wanatuletea. Mungu akapate kuwabariki na akapate kuwazidishia katika kazi za mikono yao, akapate kusaidia watoto wao madarasani wakae vichwa na wala si mikia. Na hata watu wengine watakapoona klipu hii wakapate kuja katika kituo chetu na kutuletea mahitaji yetu. Mungu atawazidishia katika kazi zao. Amina. Tuna changamoto ya vyakula, malazi, ya sehemu za kulalia, neti na mavazi ya kuvaa.
Kwa majina yangu naitwa Ramadhani Juma Suleiman. Namshukuru Mheshimiwa Biimba kwa mahitaji anayotuletea. Pale tunapomuomba huwa anatutimizia. Na pia tukopo tunatoa shukrani za dhati zimuendee juu yake. Asitusahau pale anapopata, ale na sisi, ajumuike nasi. Na pia kwa wengine wanaoangalia chaneli hizi, naomba waje kutusaidia mahitaji yetu mbalimbali, mahitaji ya chakula, kuni na kadha wa kadha. Na Mungu awabariki ambao wanatoa, msikate tamaa, endeleeni kutoa kwa moyo wa dhati na Mungu naye atawalipa.